Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Mungu iweze kuwa na nyinyi nyote. Amina. Kwanza ningeweza kuomba kwamba kwa neema ya Mungu niweze kuanza na andiko moja ambalo linatupatia onyo au wajibu ambao tumeweza kupewa, na huu waraka ameandikiwa Timotheo, lakini unatufaa sisi sote hata kwa wakati huu, hasa wahubiri, hasa wahubiri. Inasema katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 13. Paulo anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Hayo ndio mambo ambayo mhubiri anafaa kuweza kufanya. Timotheo anaandikiwa. Kwa hiyo alitakiwa kuwa akisoma, kwanza kusoma, la pili akionya, alafu na kufundisha. Ukishaonya njia ni hii, unapaswa kuelekeza sasa. Ukisema hii njia sio, useme ipi ni ya kweli, ipi ni ya kweli. Sasa leo tuna issue ya time setting, na ndio onyo ninahitaji tuweze kupeana watu wa Mungu. Na ukweli ni kwamba leo kanisa kama kanisa au tuseme wenye imani ya Waadventista wa Sabato wanaweza kuwa wakihukumiwa sana kwa swala la time setting, kuweka muda kwamba Yesu atakuja mwaka fulani, Yesu atakuja mwaka fulani. Na tukiri kabisa ya kwamba katika history wale ambao wanaweza kukataa ni wale tu hawajasoma historia vizuri na hawajasoma unabii unavyoelekeza. Lakini kwa mujibu wa history masuala haya yalikuwepo hata wakati wa Mama White mwenyewe yalikuwepo, lakini nahitaji tuweze kupata maonyo ya alivyosema Mama White mwenyewe, alivyotuonya kwa Roho wa Mungu kwamba tusiingie katika huu mtego hata kidogo. Unajua kuna wakati ambapo na hili vuguvugu linakuja sana kwa wakati wetu. Ni ukweli kabisa, hatupingi Yesu amekaribia sana kuja. Kazi tulio nayo ni kuelekezana ya kwamba ndugu zangu, sasa ni wakati wa kuambiana na kurudishana katika msalaba wa Calvary, kwa sababu tunaendelea na kazi ya hukumu au hukumu ya upelelezi tokea wakati wa mwaka 1844. Lakini sasa ngoja tuone kitu kimoja hapa. Baada ya kuwa tumeshaona kwamba kulikuwa kuna muda uliopangwa na William Miller, alikuwa amepanga wakati wa 1843 44. Kupanga kule hakukuwa na tatizo. Hakukuwa na tatizo kwa mantiki ya kwamba huo ujumbe ulikuwa umepewa wa muda, na katika manuscript ya 19 Mama White anaelekeza, anasema ya kwamba kulikuwa na prophetic time, wakati uliokuwa mrefu zaidi ni wa miaka 2300 uliotabiriwa katika Danieli 8:14. Wakati huo mpaka kuanzia huo wakati hakutakuwa na ujumbe tena unaohusu wakati, muda, time setting, hakutakuwa na wakati huo tena. Unabii unaoletwa sasa na wakati tulionao ni wa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu hauhusiani na muda, na nitasoma roho ya nabii inavyotuelekeza ili Waadventista wasiweze kuingia katika mtego kwa sababu moja. Kwa sababu moja, kinakachokuja mbele yetu ni kitu kinaitwa disappointment, kama ilivyofanyika katika mwaka ule wa 1844. Baada ya ule ujumbe kuwa umeletwa na Yesu hakutokea, kuna disappointment ilifanyika kubwa. Lakini leo kutakuja kuwa na disappointment ya balaa sana. Lakini ile disappointment itakapokuja kutokea au kukatishwa kwa tamaa utakapokuja kutokea, lakini kutakuja kuwa na utokeaji wa Yesu wa uongo. Shetani katika Vita Kuu inaelekeza ya kwamba shetani atakuja kujigeuza kama malaika wa nuru, lakini kama kule kutokea kwa Yesu ndipo atakapokuwa amejigeuza kama ndio Yesu mwenyewe anakuja. Hiyo ni onyo inakuwa mbele yetu kama watu wa Mungu, kwa wote wanaohubiri na wale wanaosikiliza mahubiri, kwa sababu hatari iko namna mbili. Sasa tuweze kupata sura kidogo tu kwamba hizi zote zinapatikana katika kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Early Writings, lakini pia katika Selected Message na Spiritual Prophecy, Spirit of Prophecy, Spirit of Prophecy. Sasa nataka nisome hicho kitabu katika volume ya 4, volume ya 4 SP Spiritual Prophecy. Nisome hiyo katika volume ya 4 mara moja nikuonyeshe. Aha. Sasa anasema hivi, Some, sikiliza kwa makini, some, hicho ndio kilichofanyika baada ya wakati wa 1844. Some were led into the era of repeated time setting. Wakati huo umekwisha kupita ule wa kukatishwa tamaa, walianza kuambiana ya kwamba tena kuna muda, tupange muda, tupange muda. Ulikuwa ni swala waliokuwa wakiambizana hapo, lakini Bwana anasemaje? Anasema hivi, the light of the third message would have shown them that no prophetic period extends to the coming of Christ, that the exact time of his coming is not foretold. Kama wangeukubali ujumbe wa malaika watatu, wangejua ya kwamba huu ujumbe hakuna time setting hapo. Ujumbe wa malaika yule watatu, kumbuka ukisoma hiyo SP volume 4 anaelekeza katika ukurasa wa 273 volume paragraph ya kwanza anaelekeza ya kwamba ujumbe huu wa malaika watatu ni Yesu alimpatia malaika baada ya yeye kuwa ametoka katika chumba cha kwanza cha kazi ya ukuhani, ameingia chumba cha pili akampa ujumbe. Ujumbe huo unakuja katika Ufunuo 14 mstari wa 9. Unapokuja huu ujumbe hauna muda, hauna muda. Ni kitu ambacho Mama White alikuwa amekwisha kuonyeshwa, akaonywa sana ya kwamba watu watakapochukua huu ujumbe wasiunganishe na time setting, na nitakuja kukuonyesha namna ambavyo mambo yalikuwa na walikuwepo wa time setters hata wakati wa Mama White, hata wakati wa mjumbe wa Bwana. Sasa anasema, but turning from light they continued to set time after time for the Lord to come and as often were disappointed. Yaani hata baada ya kipindi hicho bado waliendelea kuweka tena, atatokea baada ya muda huu, atatokea tena baada ya muda huu. Hicho ndio walichokuwa wakifanya, lakini anasema but turning from light, kuweka muda, ku set time baada ya kipindi cha mwaka huo ambao tumetaja 1844 ni kwenda nje ya nuru, ni kwenda nje ya nuru. Na nakupatia ushahidi mwingine, na kusomea katika test, I mean selected message SM volume 1, SM volume 1, nikupatie picha ya namna ambavyo na hii hatari ambayo watu wengi wa Mungu tunatakiwa tuweze kuwa makini tusiweze kuingia hapo. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Anasema Satan is ever ready to fill the mind with theories and calculation that will divert them from the present truth. Men can be diverted from the present truth. Ujumbe wa kweli wa sasa, watu watatolewa mbali na huo ujumbe, kwa sababu shetani ametengeneza mbinu zake. Sasa akitengeneza mbinu zake hapo, anawafanya watu waweze kutoka katika ujumbe wa sasa wa malaika yule watatu. Na hichi na nikupe history kidogo kidogo, kwa sababu ukisoma nukuu ni sawa na kusema unatoa na nusuru ya haya kidogo. Haya ni maneno ambayo alikuwa ameandika Mama White kwa kalamu yake, lakini ni maneno na maonyo ya 1891. Kwa nini anaanza kusema haya? Kwa sababu baada ya kuwa wametoka katika kile kipindi cha kukatisha tamaa, wamebeba ujumbe wa malaika watatu, hawakutakiwa tena kurudi katika kuweka muda, kwa sababu wangefanya disappointment nyingine. Lakini kumbuka, baada ya hicho kipindi 1851 tena kukaonekana na time setting nyingine, na katika huo mwaka huo wa 51 ikaonekana ya kwamba watu wengine wakaanza kusema ya kwamba Mama White pia anahusika katika setting of time, lakini akaja kupatana na hizo documents ambazo zilikuwa zimeandikwa zikisemea kwamba na yeye amehusika katika hili, lakini akawa ameonya kwamba sivyo, maana hata huu ujumbe wetu hauhusiani na hivyo. Lakini baadaye 1884 akatokea mtu tena na vuguvugu tena la hawa hawa wa Adventista wa Sabato wa wakati ule, bado akaweka time ya kwamba atatokea Katika ule mwaka wa 1840 na 1884. Naanza kuona kwa hatari ilikuwepo, yani wanaweka time na time na time na time, kitu ambacho sasa ujumbe umekataa. Sasa inabidi hawa wengine watakao kuja kukupatia muda na nakusomea, naendelea kusoma hapo, utakuja kuona ya kwamba tunachoenda nacho focus ni kwamba sasa hivi tupo kwenye ujumbe upi, ukweli wa sasa ni nini? Na changamoto ni kwamba hata wale wanaohubiri ya kwamba kutakuwa mwaka fulani atakuja Kristo, tena wanaita ukweli wa sasa. Ni ukweli wa sasa katika malaika yupi? Unaona, lazima tuwe makini sana watu wa Mungu. Lakini anasema nini? Anasema, nairudia kidogo hii testimony ni katika volume ya kwanza, Selected Message SM, volume ya kwanza, ukurasa wake wa 186, paragraph ya pili. Anasema Satan is ever ready to fill the mind with theories and calculation that will divert men from the present truth and disqualify them for the giving of the third angel's message to the world. Kwa hiyo watu wote watakaokuwa na time setting wana be disqualified. Sikiliza kwa makini, ukipatana na mtu au mhubiri yeyote sasa anatoa time setting, huyo amekwisha kutoka katika ujumbe wa malaika wa tatu, ametoka. He or she is disqualified, na huo ni mtego wa mwovu Ibilisi. Ndio maana hata kanisa kama kanisa haliwi na focus na kuweka muda. Hicho ni kitu kimekusha kupingwa sana. Takusomea tena jaribu ambalo shetani anaweza kulipanga mbele yetu. Tuwe makini sana watoto wa Baba. Anasema hivi, sikiliza hii tena kitabu cha Selected Message Book 1 bado tunatembea nayo na kusomea ukurasa wa 188 paragrafu yake ni ya kwanza. Anasema I have been warned, I have been warned. Huu ni ujumbe, nimeonywa, nimeonywa to time setting. I have been warned in regard to time setting. Nimeonywa juu ya swala la uwekaji au upangaji wa muda. There will never, sikiliza, there will never again be a message for the people of God that will be based on time. There is no. Na hichi ni kipindi baada ya wao kuwa wamepokea ujumbe wa malaika yule watatu. Anasema never, never, never. Anasema we are not to know the definite time, the definite time either for the outpouring of the Holy Spirit, yani mvua ya masika, or the coming of the Christ. Hatuna uwezo au mamlaka au haja hata ya kujua juu ya masuala mawili, muda juu ya masuala mawili, kwanza la umwagaji wa Roho Mtakatifu au mvua ile ya masika, lakini pia juu ya swala la muda la Yesu kuja. Muda juu ya hayo masuala mawili hatuna cha kufanya na hayo, we have nothing to do on that. Lakini kile tunachoweza tukakifanya tu ni kupeleka Injili, Yesu anakuja. Katika Yohana 10, I mean katika Mathayo 10 mstari wake ni wa 7, amewaelekeza akiwaambia vile alivyowatuma akawaambia, hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia. Hicho tu ndo tunachotakiwa kusema, umekaribia, without putting time, kwa sababu ujumbe tulionao sisi hatuhusiani na muda hata kidogo, si 2031, 2030 wala 2027. Huo ujumbe hatuna kama Waadventista wa Sabato wa kweli tuliobaki katika Biblia na roho ya unabii, labda kama tuna vyanzo vingine vya kutoa au tukinukuu vibaya maandiko au tukinukuu vibaya aya au quotations katika roho ya unabii, hicho tu labda ndio tunaweza tukafanya ndio tukapata time setting, kufanya calculation ya hapa na hapa kwamba hapa unaona Mama White alisema hiki kidogo na hiki kidogo kikaunganishwa hapo, kitu ambacho hajawahi kukisema. Na hiki kitu cha kuunganisha nukuu ambazo hazina uhusiano kuzioneshea kama zina uhusiano kilikuwa kikifanyika toka kitambo. Hakuna kipya chini ya jua.
Kimefanyika hata Mama White akiwepo, na wakati mwingine walianza kumsingizia ya kwamba hiki Mama White kasema. Alivyokuja kupatana na hizo documents, maana ibidi waweze kuwa wanamuuliza maswali, mbona kama hiki hiki, akikutana hapo inabidi aandike kwa mkono wake kurevoke kile ambacho kimeandikwa na wao watu kwamba sikuhusika katika hiki. Leo Mama White hayupo, amekusha kupumzika, leo zinatumika vibaya, hawezi kuongea tena. Kazi imebaki kwa watu wa Mungu kuchakata sasa na kuweza kusoma, kujisomea wenyewe, kujua ukweli uko wapi. Tuendelee na nukuu rafiki. Sasa anasema pia katika ukurasa wa 189 paragrafu yake ya pili, you will not be able to say that he will come in 1, 2 or 5 years. Hauwezi kukaa ukasema atakuja baada ya mwaka mmoja, atakuja baada ya miaka kadhaa, atakuja katika miaka labda ni mwaka mmoja, miaka 2 ijayo atakuwa anakuja, miaka 5 atakuja. Hicho ni kitu hauwezi ukafanya. Hii ni roho ya unabii. Ndio maana ukiangalia katika Testimony to the Church, I mean Selected Message book 2, book 2 ukurasa wa 112 paragrafu ya tatu. Katika hii paragraph Mama White alikuwa amekwisha kuonyeshwa na akaonyeshwa ujio wa Kristo kwamba na akajulishwa muda, akajulishwa ni kweli leo nabii na kila kuna wakati alijulishwa, lakini baada ya kujulishwa akasahau kabisa kabisa, mpaka anakufa hajawahi kurejea kukumbuka ni wakati gani baba alisema, kwa sababu atakapokuja sauti ya baba ndio itatoa saa na muda wa Yesu kurudi. Lakini hiyo leo nabii nasema ni wakati ule, soon before the coming of the Christ. Kwa hiyo kabla Yesu hajaonekana katika mawingu kwa mujibu wa Ufunuo sura ya kwanza, basi watakuwa wamejuzwa kwamba tukio hilo linakuja. Kwa hiyo wale watu wa Mungu watakuwa wanajua. Hicho tu ndio pekee leo nabii nasema, sio kujua sasa miaka kadhaa mbele itakuwa hivi. Huo ni uongo, ni kutoka nje ya Biblia na roho ya unabii. Tutakuwa tumetoka nje ya focus, watu wa Mungu, tutakuwa tumetoka nje ya focus. Kwa hiyo wale wanafundisha watakuwa wanafundisha kwa kuwapoteza wale wanaofundishwa, ndio. Na ya nitaka nikusomee pia katika Early Writings. Hii nukuu ningeisahau, ningejilaumu sana, ningejilaumu sana. Sikiliza hatari iliyopo, naomba nikusomee katika Early Writings ukurasa wa 75 paragrafu ya kwanza. Sikiliza kwa makini na wewe ufuatilie hizi nukuu vizuri hadi ninavyozidi kuzicite, itakusaidia na itatusaidia pamoja katika safari yetu kwenda katika mbingu yetu tulioandaliwa, wenyeji wetu huko mbinguni, wenyeji wetu huko mbinguni. Na kusomea hapa rafiki, anasema Early Writings, maandiko ya awali, kurasa wa 75 paragrafu ya kwanza, anasema Bwana amenionyesha kwamba ujumbe wa malaika watatu lazima utolewe, na hiyo haipingiki, hatuwezi tukapinga. Ni lazima tutoe ujumbe wa malaika yule watatu ueleweke vizuri, kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 hapo na kwenda mpaka na 12 kidogo, inaeleza package ya ujumbe wa malaika watatu ueleweke, lazima utolewe. Sikiliza hatari, na uangazwe kwa watoto wote wa Bwana waliotawanyika. Hiyo ni kazi ya malaika watatu. Lakini ni lazima usilenge kuwepo kwa muda. Nairudia hii nukuu. Bwana amenionyesha kwamba ujumbe wa malaika wa watatu lazima utolewe na utangazwe kwa watoto wote wa Bwana waliotawanyika, lakini ni lazima usilenge kuwepo kwa muda, usilenge kuwepo kwa muda. Bwana tusaidie sana. Kama Mama White angekuwa yupo hai, nawaambia tungekuwa na mgawanyiko mkubwa katika imani ya Waadventista. Ni vile hata sasa mgawanyiko upo, lakini ingekuwa huenda kwa hatari kubwa, lakini huenda hatari ingekuwa ni ndogo zaidi, kwa sababu angekuwa akasema kwa kalamu yake, na sasa hivi kuna hizi electronic devices, angesema kwa sauti yake na akasema kwamba hapa hapa ni hapa na hapa ni hapa, kwa sababu watu hawasomi roho ya unabii, wanabakiza kusomewa. Ndio hiyo hatari ya kubaki katika kujipea tabu ya Yakobo wakati kabla ya wakati, kabla ya wakati. Bwana atusaidie sana. Tuendelee na nukuu rafiki, utasikia mambo ambavyo ameeleza. Niliona kwamba baadhi wanapata msisimko wa uongo Wanapata msisimko wa uongo, waliinuka kuhubiri muda, lakini ujumbe wa malaika watatu una nguvu kuliko muda unaoweza kuwa. Niliona kwamba ujumbe huu unaweza kusimama katika msingi wake wenyewe na kwamba hauhitaji muda ili kuimarisha, na kuwa utaendelea katika nguvu nyingi na kufanya kazi yake na utafutwa na utafupishwa katika haki. Unaona eh? Hauhitaji msaada wowote wa muda ili kusisimua watu kwamba Yesu sasa atakuja muda fulani, na ukweli watu wataingia kwa msisimuko, lakini hicho sio kitu Mungu anachokihitaji.